Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Ethiopia, ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya CBESA, ambapo mchezo huu ni mchezo wa second preliminary round, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga Sports Club wameweza kuupata dhidi ya CBESA ugenini, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, ni mchezaji gani wa Yanga Sports Club ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu dhidi ya CBSA? Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko, mchezaji Prince Mpumelelo Dube aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza kutokana na pasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Pacome Zouzoua, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo umemalizika. Basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya CBSA, mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, second preliminary round. Fahamu, mara baada ya klabu ya soka Yanga kumaliza mchezo huu, kwa sasa watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili, ambapo kwa mujibu wa kalenda ni kwamba mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya CBSA unatarajiwa kuchezwa Septemba 21, ambapo Yanga Sports Club watakwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo ya jumla yataamua klabu ya soka Yanga kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CBSA kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Ally Kamwe ameweza kutoa neno, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii Ally Kamwe ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: tumeshinda ugenini na tumefurahi, kisha akaweka vimoji vya kucheka akasemaje, mliobeti maumivu yenu hayatuhusu, akimaanisha kwamba watu wengi waliweza kuibetia klabu ya soka Yanga kwamba itakwenda kupoteza, wengine walibetia kwamba klabu ya soka Yanga itakwenda kutoa GG, yani kufungana, lakini ndio hivyo, Yanga Sports Club wameweza kushinda bao 1-0. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga mwingine Haji Sunday Manara, kwa upande wake anasemaje? Cha kwanza ameweza kuyaposti naye matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata, kisha Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: mwanzo mzuri na hongereni wote benchi la ufundi, wachezaji kwa kuweza kujitolea, mmepata ushindi vizuri ugenini, mmetanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kuandika historia nyingine tena ya kwenda kuingia hatua ya makundi insha Allah. Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumzia Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la AHMED ALLY, kwa upande wake anasemaje? Anasema hivi: nyuma mwiko ni kama msimu uliopita, bado wanacheza 10 uwanjani, hawana mshambuliaji. Huyo ni AHMED ALLY akimaanisha kwamba kikosi cha Yanga Sports Club kwa jinsi ambavyo wanacheza wanatengeneza nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kama tu msimu uliopita ambapo Yanga walikuwa na striker ambaye walikuwa wakimwaminia. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kwa meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi sambamba na meneja habari wa Yanga Sports Club ameweza kuzungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya CBSA kutoka katika nchi ya Ethiopia. Nini maoni, nini mtazamo kwa hivi ambavyo vimeweza kusemwa? Toa maoni yako naye katika comment section na sitakuja kuyasoma.